To go down.
Yes wadau, leo tumewaleta kwa another location ina design ya park fulani hivi. Yeah.
Story ni mingi, story mingi, lakini ya kwanza hivi kuna story fulani bana. Wasichana hem kujeni hapa. Mademu na wamama. Unaona kuna design fulani yenye maybe nitatoa mfano tu ile design fulani yenye wewe tuseme wewe Dula uko na mrembo. Uko na main chick na side chick, unaona? So ile side chick yako kwa level yake ya kuwa ni kwa side chick, ndio?
Yeah.
So inafika point yenyewe ni dem hu side chick si ako side ya side ya kwa side chick, alafu kuna ule main. Sasa mmeendelea kwa mfano tumekaa kama miezi au tuseme mwaka mmoja, side chick na main, ule main ikuje time ajitoe.
Najitoe.
Perspective za madem ni kuwa yule side chick atakuwa kama main. So si hivyo inafaa.
Yeah, si hivyo na replace mbio mbio.
Lakini sasa ikitokea point yenyewe new dem huu side chick ametafutiwa main mwingine,
Yeah. Akuja achukue ile part ya yule main mwenye alienda.
pati yule main mwenye alienda, unaona? So dem anakaa, unapata dem anaanza kukasirika nini, unaona? Hiyo ni for me hiyo ni maoni yangu, kama nakosea mtasamehe. But hiyo ni maoni yangu, naelewa tu. Story ni ile yani standard zako hazijafikia za kuwa uwe pale juu.
Hujapandishwa cheo bado.
Wewe kubali tu kama wewe ni side chick utabaki tu kwa side chick, hata kama tutadate naye miaka 10, miaka 30, bado standard zako ziko pale pale kwa side chick.
Bado still wewe ni side chick.
So sikangane eti kwa oh sijui mimi nilikuwa wakati fulani alikuwa sasa ameenda, so unafaa unipandishe mimi. Ah, bado bado bado.
Sasa unajua pengine kuna mapungufu fulani ako nayo ambayo yanamfanya mbona asi upgrade akapanda cheo kidogo, kumaanisha kuna vitu zenye like hujaizipenda, si ndio?
Ndio hapo sasa. Exactly.
Like kuna mambo yenye yafanya ya kuridhishi. Sasa obvious atareplace hata kama main ameenda.
Si ndio hivyo. So ukiona ulikuwa side chick na bado umebakishwa kwa side chick, jua tu kuna vitu unafaa ku raise, kujituma kidogo ufikie. I think hiyo mtanisamehe kama nimesema vibaya, lakini hivyo ndo ilibidi niseme. Nimekaa nayo imeniuma.
Watazua gumzo pale kwa comment section, lakini it's okay. Yeah.
Inakuanga hivyo.
Alafu bana wakuta kuna huyu jamaa fulani huyu. A certain producer na musician pale Nyanza pale anaitwa, is it Wuod Fibi?
Fibi, Fibi.
Fibi, yeah. Lakini hiyo Fibi ni jina la kike.
Fibi jina lake.
Fibi ni jina la kike. Ni kama huyu jamaa sijui ni kama alichukua jina la mamake. Juu kama yale mapenzi yeye na mamake yalikuwa very high sana.
Okay.
Na jamaa yuasema mamake aliaga akiwa at a younger age. 8 years bana. Na ndo first born unakuta. Amezua gumzo juzi, yasemaje? Ameplan kumwexhume mamake mwenye alikufa 20 years ago huko. Lee Funeral Home pale akuja mfanye burial nyingine yani ya kimataifa, yani haijai happen. Unaona? Na budget yake yenye ameplan ni 50 million Kenyan money.
Okay.
Hizo ni pesa bana. So kulingana na wewe ile yani proper burial mtu mwenye alikufa 20 years ago. Is it a must ama just ni kuharibu pesa ama ni nini pale? Mbona tuelewelewe?
View yangu kwa hiyo story, unaona, sikatai anataka kuzika mamake kwa hali fiti ama mamake pia feel kama amekuwa respected, sawa. But sasa budget ya 50M, ai, hii budget ni kubwa. Kitu ya kwanza. Labda basi for me, I'm very sorry kama nitakuwa naongea vibaya kuhusu musician ama producer, but sasa kuna watu pale kwa community.
Yeah.
Maybe kuna, najua Nyanza, maybe kuna watu, kuna vijana hata kwa hiyo mtaa maybe hawana school fees, hawana nini.
Yeah.
Angekuwa maybe hiyo pesa tuseme hata enda hiyo budget yako weka 5 million. 5M hiyo bado ni umemrespect, umemrespect hapo, unaona.
Pesa mingi sana.
Chukua ile ingine pelekea support yule kijana mwenye akona talanta kama wewe ama akona uwezo fulani mwenye haezi jisupport financially, msukume at least afike mahali.
Yeah.
But sasa ikifika hiyo point ya kuwa unachukua 50, hiyo doni yako, hatujasema si yako, but sasa try at least pia urudishe back to the community. Sawa, hata kama ni mamako alikuzaa, yes, but sasa hiyo respect inaona imeenda zaidi for me, imeenda zaidi ya venye nilikuwa naweza fikiria. Yeah.
Anataka kutumia 1 million just for coffin peke yake.
1 million hiyo ni gold, hiyo ni gold hiyo.
1 million. Hizo ni gold. Hey, wazee. Kuna pesa hazina kazi.
Lakini hata huyo mtu sahii 20 years sahii hapo ndani, si sahii imebaki mifupa tu peke yake.
Eh. By the way imebaki tu skeleton.
Imebaki skeleton sahii.
Hata pale Lee Funeral Home atapeleka nini? Just mfupa.
Basi ndo hapo sasa.
Hey,
Ndio lenyewe unafaa kujiuliza. Though hatujaiona mtu mwenye ametolewa kwa 20 years.
lakini uzuri wake mfupa huozi. Unajua hata kama utaoza lakini itabaki tu some parts obvious lazima zitabaki. The skeleton lote litabaki, si ndio? Eh, so
Lakini Kenya tunaona vituko. Kenya kuna vituko.
Oh, leta vituko bana. Yeah?
Hiyo ni kituko.
Ni matukio na matokeo.
Unapeleka box la mifupa li funeral.
Eh,
Liende likae hapo maybe wiki kadhaa likiprepare.
wiki kadhaa achukuliwe na chopa hadi Nyanza mzee. Eh,
I'm very sorry kusema hii, lakini hiyo ni show.
eh, ni show off.
Hiyo ni show.
Si show off bana. Kwa upande wangu mimi siwezi sema ni show off. Sababu gani? Unajua uko na standards zako kufikia sasa. Alafu
Yes, katai.
ukiangalia pale mzazi wako like mahali amezikwa, alafu na hadhi yako, ai bana, acha afanye tu venye inafaa kumridhisha.
But sasa
Unajua soul yake maybe iko kule, lakini yuna mtoto wangu ametajirika, ameingia katika life nzuri, but mahali niko, mzazi hawezi kuwa in peace, hata kama mahali amelala hawezi kuwa in peace. Akiangalia tu, hey, mtoto wangu nilipiga na shida nikamwacha hivi ameteseka, then hey, bana we.
Hiyo mi siwezi kataa, but sasa inamaanisha sasa itabidi aende amweke kwa eka moja ya shamba ama unajua anaweza tenga mahali kama tuseme eka moja aseme hii sasa hapa ni kaburi ya mamangu itakuwa center, hii part yote sitaki mtu aishi.
Yeah, eka moja tu ikuwe bare, just kaburi. Eh,
Kwa hivyo sasa hapo hivyo utakuwa yes, hata kama ni respect, but sasa yeah, for me hiyo ni too much zaidi, ni zaidi ya venye nilikuwa naweza expect kwa hiyo story, si ni too much juu mtu already asha chenye tumebaki nayo ni spirit yake, maybe inatuguide kwa vitu.
eh. So eh, eh,
Mpe tu ile respect yenye anaona kabisa ni respect, asaidia mwingine mwenye hawezi fikia mahali kwenye huko juu hiyo 50 million, hata tuseme basi wacha 5, sema toa 10, 40 inaweza somesha watoto ngapi?
eh. Hey, watoto wengi sana.
Watoto wengi campus wenye wako wamekazana, imefika point yenye hawezi jilipia school fees, inaweza support na watoto watoke wafikie mahali kwenye wewe.
Eh, eh. Yeah. Eh, lakini bana amesema hiyo kitu ni vile tu government inaweza mpressure sana. Juu huwezi amka leo ati unaenda direct kuchimbua kaburi. Hiyo ni lazima the stakeholders kama wa serikali vile wahusishwe. So yasema yasubiria tu head start ya serikali.
Go ahead.
Eh, go ahead ya afanye hizo mambo, lakini hadi ingekuwa serikali washafanya kitambo sana.
Lakini hata hivyo unajua hii Kenya sahii as long as uko na pesa anything unaweza fanya anything, yeah.
Eh, unaweza fanya.
Hata kuna time ingine yenye the president, the current president William Ruto alisema hii Kenya kitu yenye huwezi kuwa bila pesa ni kuwa president.
Yeah, yeah,
Yani as long as uko na do unaweza ni kitu yote unaweza fanya hapa yeah.
unaweza fanya.
So pesa ndio kitu ya kwanza. Huyu jamaa venye ako na do, mimi najua hiyo kitu itafanyika.
Fanyika.
Yeah. But sasa hii ni too much.
Pesa ndo kila kitu bana, tutafute pesa kwa kila hali yani.
Tafuta hela, tafuta hela. Tafuta hela.
Eh.
Alafu ingine for my view ama kufikiria yangu ama kufanya ma research kidogo kidogo hapa na pale hivi.
Yeah.
Umeona hii situation yenye kila mtu sasa ana complain kuhusu kazi, kila mtu tunaenda kwa street kupiga nduru ku pressure president. Mimi kitu ya kwanza, hii shida imeletwa na the former, was it the third president?
Yeah, the third president of Kenya.
The third president of the Republic of Kenya alikuwa Mwai Kibaki. Huyu jamaa alikuja akatuintroduce ya free education.
Eh, alituletea tu mateso bana.
Unaona? So alituletea free education hiyo time haikukua. Unaona? Baada ya tuletea free education, kila mtu si alienda shule kusoma.
Ah, yeah.
Hakutengeneza mechanism ya kuwa after watu wote wametoka shule wataingia kwa kazi gani.
Kazi gani?
Unaona? So alituambia tu tutakuelewa sasa hapa hizi tunakuja tunakosa kazi.
Nendeni mso.
Unaona? Sasa hii ni shida yenyewe.
Eh, manze.
Ruto sasa hii unaona kama sasa ana president anasema no Mbadi anasema kwa treasury hakuna pesa.
John Mbadi, the treasury haina pesa.
Treasury haina pesa, anataka kureduce hiyo. Anataka
Lakini wajua nini hao watu wana complicate mambo. Ukiangalia the president anasema pesa ziko za kusomesha wanafunzi hii Kenya yetu. But the treasury mwenye anahusika na hiyo sekta anasema cabinet haina pesa.
Haina pesa.
Eh, mbona?
Tutaelewa nani hapa katika watu wawili? Juu anatuambia pesa ziko, mara pesa hakuna.
Bede.
Hata alikuwa bungeni huyo John Mbadi akihojiwa pale na wabunge, akasema hakuna pesa. Watu wengi wanaisha tu kwa mitaani, just watu ni wa vijiweni. Na msee
Manze,
ni degree holder bana.
ni graduate man.
Siona. Serikali manze inatukosea kama vijana if
Haipendezi. But pia for me bado tusi complain sana kwa serikali. Juu serikali haiwezi tengenezea kila mtu kazi.
yeah.
Yeah. So mi kitu naweza sema tu ni serikali tufanye tu environment ikuwe tu iwe enable environment yenye tunaweza jitengenezea tu kazi zetu hapa ndani.
Yeah.
Yaani wafanye environment ikuwe. Sasa hii ukitaka kuanzisha biashara sasa hii kuna license mingi zenye utajaribu lazima tu uzilipie, unaona? Wajaribu kwa hata kuzi reduce hizi license ikuwe ni rahisi, mtu hata anaweza kuwa ako na biashara yake anaweza anza, ikuwe ni rahisi anaweza ingia bila hiyo kutumia hiyo expense mingi.
Yeah.
So sasa hii kama tuseme unataka kuanza biashara fulani, lazima ulipe hizi license zote, unaona?
Yeah.
What if sasa capital yenye uko nayo haifikia kulipa license hadi ubaki na kuleta stock yenye unataka kuanza nayo.
Yeah.
So itakuwa ngumu, itakudemoralize na hautaanza.
Ndo maana nilisikia another MP from, is it Meru, akisema about the entrepreneurship.
Ndio.
Wewe hata kama ni degree holder ama wewe una diploma, lakini just kitu ya kwanza ni kujiajiri mwenyewe before kazi yako yenye umesomea ikuajiri.
Kazi.
Hiyo ndo kitu lazima watu hapa nje walearn. Juu hiyo itakuwaste mahali, just connection connection nini. Ndo maana wasema jiajiri at first. Yeah.
Yeah. Fanya kitu ukingoja ile yenye umesomea come through.
Come through.
You do something.
Juu pia unajua steps, unaenda step after step. Si kwamba ati kesho utaamka ai haiwezi ukwe just milionea fulani.
Exactly.
Hapana, just step by step ndo unafika mbele.
Consistent and resilience.
Consistency. Yeah.
Utafika tu. Jiamini, kuna mahali utaenda.
Ehe.
Yeah, mazee.
Bana, alafu kuna story ingine hapa inazua gumzo.
Story gani inazua gumzo hii?
Like tuseme kwa mfano wewe umeenda kwa best yako, si ndio? Best yako kama vile maybe huko na plani za kulala, just emergency na kuhappenia, unapata unalala kwake. Alafu si unajua maboys mnaishi maybe kwa single rooms kama vile, hata kama ni bed sitter, lakini hakuna place ingine mnaweza lala, just ni bed, si ndio?
Yeah, bed yeah.
Eh, ama hata kama uko na bedi, je, uko na mattress ingine unaweza mpia chini alale, si ndio? So umeamka usiku wa manane pale, jamaa amelala, siona. Then all of a sudden unamwona ile duvet amejifunika, yeah, yani hajajifunika fiti ama haijamfunika mwili mzima in short, yeah. So uko na ruhusa ya kumfunika yeye. Pengine kuna mosquitoes vile, kuna baridi, uko na ruhusa ya kumfunika.
Ni wewe sasa vile unanifunika ama unasema ni
Yeah, in short mimi ndo nakufunika.
wewe?
Eh?
Usiku wa manane mimi nimelala, unanifunika duvet wewe.
Usiku wa manane, yeah. Nakufunika duvet.
Ah bro. Ah, hapo nao ni unifunike, lakini nisijue, labda nijue tu nilijifunika mimi mwenyewe baadaye, lakini nikijua, ah bro, itakuwa noma.
Eh. Sasa msee hapo
Unanifunikaje? Kwa nini?
kwa nini?
Unanifunikaje?
Si just as a friend.
Asu sasa unajua kama umelala tuseme umelala mrembo wako kwa bed.
Yeah.
Ukianza kumfunika siku kuna hesabu unapiga hata wewe huo. Kuna vitu huwa unafikiria, unaviongea, unajiongelesha wewe mwenyewe.
Yeah.
Sasa hiyo time unanifunikia duvet huo unapiga hesabu gani?
Ah, kufunika mimi nitakuwa maybe sina fikra yoyote.
Ah sawa.
Just man to man bana, utakuwa na fikra gani sasa?
Jibu hii swali, jibu hii swali. Nimekuuliza kama unafunika mrembo wako, huwa unafikiria nini?
Eh, eh.
Kuna kitu unafikiria, si ndio?
Yeah, obvious utafikiria.
Aya, sasa huyu hapa hivi hemu assume ni mimi sasa unanifunika, uona utakuwa unafikiria nini?
Eh. Ah, bro, huwezi kuwa na feelings na mwanaume mwenzako bana.
Hata ndo nakuuliza sasa mimi hapo hiyo wewe niambia wewe utasema hivyo, but mimi sasa nitaanza kujifikiria huyu jamaa kitambo alifunika alikuwa anafikiria nini?
Eh, eh. Sasa hapo just vile unamfunika tu, jamaa afungue jicho.
Aamke, aamke hapa tena ndo namfunika.
Dhani yake itakuwa nini? Hata ah, bro, mi silali.
Sasa ndo hapo.
Walai natoka huo usiku mimi.
Ah, mimi huwezi nifunika duvet.
Hebu niamushe uniambie wewe bana jifunike duvet, niamushe.
Eh.
Ai wewe bana hapana. Wewe unaweza nigonga gonga mguu niambie wewe jifunike duvet kwani usikii baridi?
Just kuvuruta, kwani iko na big deal gani hapo? Ah.
Naweza kuwa nimejifunua ndio nisikie joto, nisikie baridi, labda nilikuwa nasikia joto sana.
Eh. Yeah.
Wewe unanifunika hapa.
Kufunika.
Ah, buda hiyo na. Hapo nao tunapelekana mbio.
Eh. Watuambie pale kwa comment section, hebu is it bad?
Hapo nao unahama hata kama hiyo nyumbani yako.
Yaani kufunika best yako, yani wa kiume.
Mademu wanaweza fanya hizo, wanaweza fanya, mademu wanaweza fanya.
Mademo
Lakini sasa sisi haya bibi baba, maana story hiyo ni story nyingine tofauti.
basi acha tuambie pale kwa comment section kama is it bad kufunika best yako duvet? Eh, juu wanaume manzee inakaa tu weird.
Nikani kama sasa unipigie simu anze kuniambia eti I love you.
Eh, unaambia mwanaume mwenzako I love you.
I love you.
Hey,
Hata
for what? For what mwanzo? Hmm?
kama nani? As a friend, aje, hemu explain.
As a friend. Eh, eh.
Ah, hii ni ngumu, ngumu.
Hey.
Na vitu zingine zenye sisi wanaume sidhani kama iko appropriate kuambiana eti oh sijui I love you.
Mm? Eh. Ufai kuongea as a man to man.
Ah, mimi bana hapana.
Mm.
Sasa juzi nilikuwa nawaambia nitawaambia story fulani.
Eh.
Ilikuwa story gani?
Mm.
Kumbuka mbio mbio. Wacha ni warm.
A certain story. Mbona ileti?
Ile story fulani ile yenye tulimalizia juzi, ile yenye ulikuwa unasema wewe ulipata sijui ulikuwa umedanganya supervisor nini.
Oh, yeah, nimerecall bana.
Hiyo swali ilikuwa nasemaje?
Umejipata kwa ngori fulani, how utajitoa kwa ile situation?
Sasa yangu sasa.
Eh, eh.
Sasa hii ni ngori. Hii ngori ilikuwa mrembo fulani hapa. Mimi ngori zangu mostly hazihusiani na wanaume wengi sana.
Yeah. Zina base tu kwa warembo. Kai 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 kai.
Na kwanga warembo. Yaani mimi sasa usikii kuna mrembo fulani hapa.
Mm.
Huyu mrembo bana nimemwinda, nimemwinda, nimemwinda. Unaelewa zile zetu.
Yeah.
Unamwinda, unamwinda, unamwinda. Hata naye fresh.
Eh.
Naingia kwa room.
Yeah.
Siku ya kwanza anakunyima.
Mhm.
Ngoja nini?
Eh, siku ya pili.
Siku ya pili tena anakunyima tena.
Eh. Eh.
Ya tatu sasa kukunyima inatokeaje sasa? Hii ni story yangu sasa. Ilinifanyikia mimi. Naelewa mimi mwenyewe. Sasa ilikuwa design fulani yenyewe.
Hebu endelea.
Sasa ilikuwa story fulani yenyewe. Ushapata ule venye anakunyima ile design, ushapiga preparation zako fresh mpaka bado yani bado ugo yani bado yani ufike yani ushaona?
Mm.
Ndio nakwambia zi anakataa.
Yeah. Haiwezi. Yeah.
Sasa menyo unapata ile umepiga preparation nini, umeenda mpaka umemtoa top nini.
Eh. Mm.
Leta menye bado wewe sasa utoa alafu via condolences.
Eh.
Unapata ile design.
Yeah.
Ukirudi hivi ashavaa nguo. Ya kwanza ikawa hivyo.
Eh. Day one, day two.
Ya pili hiyo ni mwezi hiyo tunapelekana hivyo yani leo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka ifika kama mwezi wa tatu hivi.
Eh.
Sasa unajua sasa hiyo ilikuwa ngori sasa nikai account kama ngori.
Eh.
Ule mwakatai kabisa maybe itadate yaje nini so.
Mm.
Na sasa ikifika hiyo time sasa
Eh.
inakuwa ngumu. Sasa mimi sasa mara ya nne sasa.
Ulifanya nini?
Sasa nilienda kama nishavaa tayari kondole. Unaona?
Ready, ready.
Sasa nikiwa ready already najua huyu umenizungusha mara ya kwanza.
Eh.
Game ilikuwa ile design yenye nikienda kuna nini hivi ushavaa nguo.
Yeah.
Ah, kwisha. Kienda kama already nishavaa sasa.
Eh.
Chenye kilifanyika?
Yeah.
Ah, nyinyi wenyewe mnajua. Hem guess ilifanyika.
So you forced it.
Ah, sasa usikie mtu sasa kama ni hata kama ni wewe ungefanyaje tu?
Eh?
Ungefanyaje kama ni wewe?
Ah, we bana we. Mimi natokea. Natokea kwani
Kutokea nini?
sinatokea mi namsahau na shughuli zangu bana.
Unamsahau vipi?
Ah, sasa mbona 3 months.
Check. Unajua nini? Mara ya kwanza Ameka, yani sikukataa, ushapata ile kaoga fulani yenye bana mara ya kwanza, siku ya mwezi wa kwanza nimekazana, nimepata date kwa mwezi mmoja nimepata once. Mwezi wa pili, ya tatu bana, yani nilisema ai bana hii hata kama mbaya mbaya.
Haiwezi. Hii haiwezi, haiwezi.
Hapo ujue sasa kitu inauma wanaume ile design yenyewe. Heri udemu kama mmekosana, kama ushamwahi. Lakini mmekosana, ametumia doo yako na hujamwahi. Wewe unajua, hata wewe mwenyewe unajua venye inauma.
Ina hati wazee.
Ah, hiyo inauma walai. Mimi hata heri demu tukosane kama nishakuwahi nini, lakini ati ndo naanza alafu nitokee ati ai bana. Hiyo ndo inaniuma zaidi.
Sasa itabidi wanaume waache kutoboka.
Usitumie pesa yako kama huja pewa.
You have to learn a lesson, man.
By the
Wanaume waache kutoboka, waache kupeana pesa in short.
Hiyo ni ngori. Hiyo ngori ndo nilijitoa hivyo tu. Kwa ngori lakini
Juu ni kama unahonga na hakuna kitu una benefit, si ndio?
Si ndio hiyo. Alafu mwingine kama mwingine anakwambia eti unamuuliza udemu ni mostly hivi vitoto vya 2000 hivi.
Kutoka 2000.
Vitoto vya 2000 below 25.
25 years.
Unaona demu yote below 25 bro. Au mostly bado akili bado zina yumba yumba.
Na yumba yumba.
Unaona kama mwingine unamuuliza unataka nini? Hajielewi bado, hajui anataka nini kwa relationship. Sawa? Yaani bado ni kama huyo sasa ni mtoto wako ujue, ni kama ukishachukua mtoto kama huyo ni kama sasa uko unamguide vile atafanya.
Unamguide.
Yeah, so ni hao mostly hao watu wa 2000 hao.
Yeah.
Hata 2000 sasa yako 25, lakini tuseme mwanzo wa 20, 20, 202 hapo songa songa.
Wako 25 sasa. Hawajakomaa kiakili. 25 nini. Wadau, imekuwa best bana and we are out.
We are out.